Elias Msuya kwa mwananchi, kwa nini hakijafanyika kikao cha kamati kuu? Chama chetu kina taratibu na kina mifumo yake ya ndani ya kiutendaji. Rejea katiba ya chama. Wenye kazi ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ni ngazi ya kanda kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Na sisi tunafanya kazi kwa maelekezo na ushauri wa viongozi wetu. Kwa taarifa Bwana Msuya, katibu mkuu majuzi hapa aliagiza kanda zote 8 za Tanganyika zifanye vikao vya kamati za utendaji za kanda, zituletee tathmini yao, zituletee takwimu zao na zituletee mapendekezo, wanafikiri tuendelee ama tujitoe. Na hawa viongozi wote wa kamati kuu na wazungumza wote wako kwenye kamati za kanda huko. Na utambue kamati kuu ya Chadema inatoa wajumbe maeneo mbalimbali ya nchi, na watu wengine saizi wako field bado wanapambana na maeneo yao huko. Kwa vikao vinafanyika kidijitali. Na kwa taarifa yako Bwana Msuya, katika kanda zote 8, kanda zote zimesema tuendelee na uchaguzi, tusijitoe. Labda niwaulize wanachadema wa Dar es Salaam mlioko hapa, ni wangapi miongoni mwenu mnatamani chama kiendelee ama kijitoe? Kauli ya wengi ni kauli ya Mungu.
Tena leo tunaenda kulala kwa dasi.
Naomba tulivu tafadhali. Kwa hiyo sisi tunaita vikao vya kamati kuu tunapoona ni lazima, lakini kwa jambo ambalo maamuzi yake yanachipuka kutoka chini, tunasikiliza kauli kutoka chini, na tumezisikiliza wala hatuna shida. Kwamba makamu mwenyekiti wetu alisema uchaguzi umevurugwa, ni kweli. Kwani nani ambaye hajasema hivyo? Kila mwenye akili timamu amesema uchaguzi umevurugwa. Lakini makamu mwenyekiti hajawahi kusema tujitoe kwenye uchaguzi, kwa sababu anajua tumekubaliana nini kwenye vikao. Ndio sababu makamu mwenyekiti kesho anazindua kampeni Ikungi na kesho kutwa yuko Tarime anazindua kampeni. Hii taarifa kwamba alitoa kauli uchaguzi umevurugwa, hii wamesema wa maaskofu, wamesema mashehe, wamesema wanazuoni, wamesema wanasiasa, wamesema waandishi wa habari, hata wewe mwenyewe unasema hivyo. Sasa kama makamu mwenyekiti hakumaanisha tujitoe, alisema uchaguzi umevurugwa. Ni kweli umevurugwa. Kwani nani mmoja amesema uchaguzi haujavurugwa? Na makamu mwenyewe anazindua huko, na wengine tutatawanyika maeneo mengine kuzindua uchaguzi. Swala la kujipanga upya alilolisema makamu ni sahihi. Uchaguzi mmoja unazaa uchaguzi mwingine, process moja ikiisha hukati tamaa, unajipanga upya. That's what it means. Sasa shida iko wapi? Haya. Umesema makamu amesema watu wana mawenge, kuna mnyukano, Lema, Visati, mheshimiwa Kigaila. Sikiliza nikwambie ndugu yangu na waandishi wa habari na Watanzania wote mnisikilize. Ukishakuwa na chama cha siasa kisichokuwa na minyukano, hicho chama ni mfu. Kuna wakati viongozi wetu wanapotea, wanakwenda kidogo mbali. Lakini hiyo siasa ndio ilivyo. Mkiwa kwenye siasa mnakubaliana 100% siku zote, hiyo safari ya mtoboi. Kuna wakati tunateleza, ambao anaweza kateleza kauli, makamu akateleza kauli, naibu akateleza kauli, katibu mkuu akateleza nauli. Lakini kwamba eti tuna mnyukano ambao utaua chama hiki, sikiza niwaambie. Nimewaambia hiki chama china miaka 30. Kimefika hapa kwa maumivu makubwa yetu wote. Na sisi wote tumeshaapa tutakilinda chama hiki kwa gharama yoyote ile.
Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiria tu kuna mgogoro Chadema ambao utakigawa chama tuko pamoja, watu watanyukana tu. Kuna mambo mengine tunayarekebisha ndani ya vikao vyetu. Kuna wakati mwingine watu unajua watu kwenye mazingira ya kisiasa, politics is dynamic. Kwenye mazingira ya kisiasa watu wanaanza kufika mahali hasira zinapanda, watu wake wameunguliwa mahali, anakasirika, unakuta mtu ametoa kauli ambayo inamkwaza mwingine. Hayo yanatokea. Lakini kuna vyama ambavyo usikii hata siku moja vina ugomvi. Kaviulize vimeweka wagombea wangapi wa serikali za mitaa, ndio hapo utakapoamua chama. Hiki chama sio cha Mbowe, wala hiki chama sio cha Lissu, wala hiki chama sio cha Mnyika. Hiki chama ni cha Watanzania wengi ambao kuna wanachadema na wengine wala sio wanachama wa Chadema, lakini wana maslahi na chama hiki kwa sababu chama hiki kina maslahi ya taifa.
Amen.
Sisi ni wajenzi na walinzi wa chama hiki na tutakilinda kwa wivu mkubwa. Peoples
Power.
Kwa hatuna ugomvi, haya ni mambo ya kawaida tu. Nilizungumza hapa mapema swali lake lingine kwamba kwa nini tuna uchaguzi wa ndani ya chama wakati huo huo tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Sikilizeni waandishi wa habari, na saa nyingine mtusaidie ku appreciate Chadema ni chama kikubwa, wala hakina serikali, lakini ni chama kikubwa. Hakiwezi kwamba sasa Chadema tunaingia kwenye serikali za mitaa, shughuli nyingine zote za Chadema zisimame zisubiri tumalize serikali za mitaa. Chama kina watendaji wengi. Nimesema kwa muda wa miezi 22 tangu tumeruhusiwa kurudi tena kwenye uwanja wa siasa, tulikuwa tuna kazi kubwa ya kusajili upya wanachama wa Chadema, kuchagua viongozi wa Chadema kuanzia vitongoji, mitaa, vijiji. Kazi ambayo tumeianza mwaka jana. Leo ni miezi 22 imefika, tumemaliza chaguzi za mikoa yote nchi nzima, wilaya zote, majimbo yote, kata almost zote, vijiji almost vyote. Ndio sababu tunaweza kuwa na malengo ya kusimamisha wagombea 90%. Sasa hatuwezi uchaguzi wa serikali za mitaa umekuja au uandikishaji wa daftari la kudumu BVR limekuja, tuamue kuacha mambo mengine yote ya chama tudili na kitu kimoja. Wakati tunachaguana na wakati huo huo zoezi la kuwapata wagombea lilikuwa linaendelea. Kwa hiyo nimuondoe ndugu yangu Msuya hofu yoyote. Tuna uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja kwa sababu chama sasa hivi kina mashinari kubwa. Kamati kuu hata isiposema neno, kanda zina vikao, zinasema. Kuna wenye viti wa kanda, kuna kamati za utendaji wa kanda, kuna vikao vya mabaraza ya chama kwenye kila kanda nchi hii. Baraza la vijana, baraza la wanawake, baraza la wazee. Chama kina ngazi mbalimbali za chama. Kwa hiyo tunagatua madaraka na sera ya Chadema ni decentralization. Ndio sababu tukaunda kanda zipunguze matamko na kauli za makao makuu. Tunategemea kanda ziweze kutamka, na mmesikia viongozi wetu wa kanda mara kwa mara wakitoa matamko. Pwani, nimemsikia timu ya Pwani imechaguliwa majuzi, lakini inafanya kazi kubwa katika kanda ya Pwani. Kanda ya Serengeti tunasikia wanafanya kazi kubwa. Kanda ya Victoria Wenje na timu yake kule wanafanya kazi kubwa. Ukienda Nyasa kwa Sugu naye anafanya kazi. Kanda ya Kaskazini inafanya kazi, japo haijamaliza uchaguzi, bado uchaguzi wa ngazi ya kanda na ngazi ya kati, na kanda ya kati bado ina uchaguzi wa ngazi ya kanda, lakini mikoa yote tumemaliza. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupigana na BVR, tukapambana na daftari, tukapambana na shughuli za chama na program nyingine za mabaraza ya chama kwa wakati mmoja, kwa sababu chama hiki kina watu kwa mamilioni. Naomba nitoke hapo. Ali Thabiti, asante kwa pongezi kwamba hakujajitoa. Na sio kujitoa, sio kauli ya Mbowe. Kuna bwana mmoja amesema hapa, mbona unalazimisha? Mimi sijalazimisha. Wenye chama chao ndo wamesema, mimi natekeleza tu. Mimi ni mouthpiece tu. Unasema dakika 45 za kwanza ndizo hizo, tumeshapewa kadi ya njano. Dakika 45 za mwakani. Sasa mambo ya mwakani tuyaachie mwakani. Hebu leo tudili, tutadiscuss namna ya kuvuka mto tukifika mtoni. Sasa hivi tuko katikati ya safari ya local government election. Ngoja kwanza tupambane hapa. Haya bwana. Yalotokea awamu ya tano, tujipangaje? Hili jambo nimelizungumza, nimelijibu Muktadha wa mazungumzo yangu, awamu ya tano na awamu ya sita katika masuala ya kiuchaguzi hakuna tofauti hata moja. Hakuna tofauti. Na kuna mmoja hapa amesema mbona unamtaja Mchengerwa, mtaji rais? Jamani, katika press ya leo sijamtaja rais kwamba ni mhusika mkuu. Hamkusikia? Anyway, basi tuliache tu hivyo. Nachosema ni kwamba CCM ni wale wale. Kwa sababu ile machinery iliyoiba kura kipindi kile ndio machinery hiyo hiyo imerejeshwa kuiba kura. Hizo rais na fora zake alizokuwa ameahidi, ametoa kauli waziwazi hadharani, ameahidi maeneo mbalimbali, kaahidi kwa mabalozi, kaahidi kwa viongozi wa vyama vya kisiasa, kaahidi kwa viongozi wa dini. Asipotekeleza, mkiilaumu Chadema, mnaionea Chadema. Muulizeni Samia kwa nini atekeleze ahadi zake. Sisi wananchi wamkabidhi kwa Mungu. Lakini sisi tunasema Samia, serikali yake, chama chake, wote ni wabia katika ubatili na ukatili unaoendelea dhidi ya Watanzania. Hilo tunalisema categorically, wala hatuna sababu ya kuficha. Kwa hiyo bwana, ndugu yangu wa The Chanzo, nafikiri nimekujibu. Marwa ni swali lile lile, anasema kwa nini mnaendelea? John Marwa, kwa nini unalazimisha? Yeye kumbe ni Marwa alisema kwa nini analazimisha. Hatulazimishi. Wananchi wenyewe wameamua. Sio kauli yangu. Uliza kanda zote zimefanya kamati, hata Dar es Salaam imefanya kikao, si ndio? Ndio. Na Dar es Salaam akafanya kikao sio tu cha kamati ya utendaji wa kanda, wakaita na majimbo yote ya kanda hii, katibu na mwenyekiti waje watoe mapendekezo, wote wametoka na kauli tuendelee na uchaguzi. Sasa wanataka mimi Mbowe niseme tuendelee ili nimfurahishe nani ndugu yangu Marwa? Kwa tukubaliane tu kwamba wenye chama chao wamesema tuendelee na nini? Tuendelee na uchaguzi. Ni kweli mchakato, na naomba na hapa nilisisitize. Ni hivi. Chama cha siasa kinabeba dreams. Kinabeba ndoto za watu. Ni mara nyingi sana kwa sisi wanasiasa, pengine hata na washauri wetu, na hata kwa ajili ya pressure ya vyombo vya habari, wakafikiri kwamba interest ndani ya Chadema lazima zitoke makao makuu. Unamkuta mtu yuko Ukerewe, kijiji fulani Ukerewe huko, katumia gharama zake, kajipanga kwenye mtaa wake au kijiji chake, ana watu wa kumpigia kura, wanamwambia wewe nenda, tunakutuma kwa tiketi ya Chadema. Anasikia makao makuu mmesema tunaondoka kwenye uchaguzi. Wale watu tunawavunja mioyo sana. Kuja kuwakusanya tena ni kazi ngumu kuliko mnavyoweza kufikiria. Kwa hiyo tufikirie, viongozi wangu na waandishi wetu wa habari, hiki chama kinabeba aspiration na dreams za watu wengi. Kuna mwingine afikirii ubunge, afikirii urais, afikirii uwenyekiti, anafikiria uwenyekiti wa kitongoji chake fulani pale Magu, na ndugu zake wa pale wanamtuma waende kwa platform ya Chadema. Kwa hiyo kukataa kataa na kugoma tumefanya mara nyingi, tunajua athari zake. Ni bora tupambane. Tuko sifuri, hatuongozi kijiji hata kimoja nchini, hatuongozi kitongoji, hatuna mjumbe wa serikali ya kijiji hata mmoja, tuko zero. Hata tukipata hao ambao tutakaowapata kwa njia yote ile, hatutawakosa. Ni hatua kwenda mbele na tutajenga kuanzia hapo. Kususa ni kukiendesha tena chama ambacho hakina representation kwenye government organs, chama ambacho hakina uwakilishi kwenye vyombo vya kiserikali, ni chama mfu politically. Relevance yetu ni kwamba tunaongoza kijiji, tunaongoza mtaa, tunaongoza kule, tunaongoza Kigoma, tutaongoza Moshi, tutaongoza Arusha, Masaini huko, tutaongoza kila eneo la nchi. Hata tukidonoa donoa, ni mwanzo na ni safari. Hatupaswi kukata tamaa. Tunatambua magumu ambayo tutapambana nayo katika hii process. Lakini pamoja na magumu yote tukapambana nayo katika hii process, vile vile tunaendelea kufanya documentation. Kuna siku nimekutana na viongozi fulani, sasa wataja majina, viongozi senior sana wa kiroho. Anaambia, Bwana Mbowe, kama kuna kosa mliwahi kufanya, mlijitoa kwenye uchaguzi 2019. Hao mnaojitoa kwenye chaguzi nao hawana uchungu hata mmoja, hawasiti wala wapepesi macho, wanafurahia na wanashangilia. Safari hii tumesema hata wakituengua tukabaki mmoja, Tutakwenda na huyo mmoja mpaka tuone mwisho ni wapi, ili tuweze vile vile kuweka na kumbukumbu za matendo maovu ya hawa watesi wetu. Peoples. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nitakuomba ujibu swali la Beyeza wa Kipepeo Digital, kwa sababu ni swala la kiutendaji. Bwana Marwa, swali lako la pili kuhusu kauli ya Nchimbi na utekelezaji wa fuara hautekelezi. Hili nimesema waulizeni kina Nchimbi na mama yake na mama rais. Wale ndio wanajua hilo swali. Mimi najibu nini sasa? Maana kama katibu mkuu anaweza akasimama akazungumza na waandishi wa habari, na nyinyi mlikuwepo, dunia nzima ikaona, na anamtaja rais ndo amemtuma, alafu kesho yake watu wanaenguliwa vile vile, kama ina maana basi hakuna utawala katika nchi hii.
Ni sawa kabisa.
Sasa hayo ukiniuliza Mbowe, mimi nakujibu nini? Ni mauzauza kama ambavyo na wewe umeona mauzauza na wengine wanaona mauzauza. Hivi hata katibu mkuu ametoka na kauli ya rais, kumbe kauli ya rais haiheshimiwi na watu wake. Uchaguzi huu umeonyesha udhaifu mkubwa wa serikali hii. Lakini vile vile tunapenda kuamini hawa watu ni waongo wa kihistoria. Hatuna sababu ya kuamini maneno aliyozungumza Nchimbi akamtaja na rais alafu ya kutekelezwa eti alikuwa maneno ya kweli. Huenda tulikuwa tunapigwa changa la macho kama ambavyo siku zote wanafanya. Sasa hayo ndugu zangu, muulize Nchimbi rafiki yako na wengine. Sisi ngoja tusonge na hicho kidogo kilichobaki, tuendelee kukipambania. Ndugu yangu wa jambo, brother hapa aliuliza nani jina? Ehe. Ni hivi, hiki chama ndugu yangu, mimi nawaambia, mimi ni mwenyekiti kwa mfano. Naweza nikatukanwa sana Mbowe au nikarushiwa mishale mingi sana. Sasa mimi mwenyekiti, na ukishakuwa mwenyekiti si ndo jalala mzee. Nina experience ya miaka 20 ya kuendesha siasa za upinzani, naelewa shughuli zake zinavyokuwa. Lakini nachosema na narudia na nasisitiza kwa wanachadema wote mnisikilize. Ni mara nyingi kweli kunatokeana ukosefu wa nidhamu katika chama chetu, viongozi kushutumiana bila sababu. Sasa sio kila wakati wakishutumiana viongozi mwenyekiti unatoka unakemea. Tukemee hadharani, tunamalizana ndani kwa ndani. Sisi ni chama, watu wanakosea, watu wanapatia, watu wanatofautiana, lakini I can assure you hiki chama ni imara kuliko jana na kitakuwa imara kuliko juzi, kwa sababu wote tumeshakubaliana hiki chama sio chetu tena, ni chama cha nchi. Kuna Watanzania kwa mamilioni ndoto zao za ukombozi wa kweli wa taifa hili ziko Chadema. Chochote kitakacholeta ufa wowote ndani ya Chadema tutaudhibiti ufa mapema, wala hatutaruhusu ufa utokee kwa sababu yote ile, kwa sababu hiki chama ni kikubwa kuliko sisi safu ya viongozi, kwa sababu ni chama chenu, ni chama cha watu, lazima tukilinde kwa gharama yeyote. Kwa hiyo rai yangu kwa kila kiongozi wa ngazi yoyote ya chama, waheshimu chama. Chama kinaendeshwa kwa katiba, kwa kanuni zake, kina maadili yake, kina miongozo yake. Tufanye reference kwenye miongozo. Makosa ni mambo ya kibinadamu, lakini haiwezi kuwa ndio chanzo cha kugawa. Hapana. Wala msitupigie ramli kututamania tufarakane. Hatutafarakana kwa sababu tunaithamini Chadema na tunaipenda nchi yetu. Asanteni sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, swali moja.